Haleluya, mtu wa Mungu, napenda kumshukuru Mungu sana kwa siku ya leo, na pia nataka tu nijaribu kuwakumbusha wateja zangu wa bata au wafugaji wa bata vitu ambavyo ni muhimu kuzingatia katika ufugaji wa bata, hasa vikiwa vifaranga. Unajua bata wakiwa wadogo, hasa kama hawa, wana changamoto nyingi sana katika uleaji. Kwa hiyo hawa ni bata ambao saizi wana wiki moja na siku 3 hivyo, yani wana kama siku kama 10 hawa vifaranga. Sasa ili wakue vizuri na ili wakue kwa ubora zaidi, ni lazima kwanza wape chakula kama hiki. Hiki ni chakula ambacho kimechanganywa na mahindi, mashudu, dagaa na pia kimewekwa silverland. Kinasaidia kuku, kinasaidia vifaranga aina ya bata wakue kiwepesi sana. Kwa hiyo utakapotumia chakula hiki na utakapojenga banda kama hili, hili ni banda ambalo wao wako juu juu, yani kama ni chakula wanakula hapa, kama ni maji wanakunywa humu, ukiamua kuwapa mboga mboga za majani wanakula humu, lakini kinyesi chao kinashuka chini, yani kinyesi hakitulii hapa juu, kinyesi kinashuka chini. Kwa hawa vifaranga wanabaki salama, na pia usiku kulingana na mazingira ya baridi wanakuwa wanakumbatiwa na mama yao. Kwa huu ni uleaji wa vifaranga ambao hutumii joto la kuweka taa, yani ye mwenyewe mama yao anavikumbatia na kuvipa joto. Kwa hivi ni vifaranga ambao viko kama 8 hivi, viko kama 8 vifaranga hivi, kwa vimetotolewa na mama mmoja. Na pia kuna vifaranga wengine wako huku, hawa wana wiki moja, nao mfumo wa banda lao liko vile vile kama banda la kwanza hapo, nao pia kinyesi kinashuka chini. Kwa hawa wana wiki moja hawa wako kama 9 hivi, wako kama 9 hivi. Kwa hiyo pia nao imetotoa. Kwa hiyo tumeamua kuwatenganisha hivi kwa sababu wakishafikia muda wa wiki moja unaweza kuwachanganya na wale kule, lakini tumeona ukiwachanganya na wale kule kulingana na mazingira ya baridi anaweza akaelemewa akakosa nafasi ya kuwafunika kiwepesi ili apate joto. Kwa ndio maana tumemwekea naye watoto wake ili awafunike mwenyewe. Lakini umu watakaa muda wa wiki 3 hivi au wiki 4, au na au huko nitawatoa kama nilivyowatoa hawa hapa, kama nilivyowatoa hawa tayari hapo wana mwezi, hawa wana mwezi wako 18 hawa wana mwezi. Kwa hiyo hawa wenyewe tayari wameshafikia stage ya kuishi nje, tayari wameshakuwa wakubwa, kwa sababu tunawalea mle ili watakapokuwa nakula chakula na hao wakubwa wanaweza wakawakanyaga, na ndio maana inakuwa ni changamoto kubwa sana katika uleaji wa mazingira ya vifaranga vya bata. Lakini hao hapa walipo wameshapewa chanjo zote, wameshapewa chanjo zote ili wakue katika ubora, na hapa walipo wako wote 18. Yaani kama vifaranga vilivyokufa vilikufa tu mwanzoni wakiwa hawajapewa dawa. Kwa hiyo huu ndio uleaji mzuri wa vifaranga vya bata ili ujipatie kipato kizuri na pia upunguze gharama, kwa sababu angekuwa huko kwa mazingira ya joto ni lazima taa itakula sana umeme, lakini ukiwalea katika mazingira haya, ukiwalea vile, wakishafikia stage ile pale unawaleta nje, basi wanakuwa tu tayari ndio imetoka hivi. Akishaanza mabawa makubwa kama hao hapo wana mwezi mmoja, basi hiyo tayari umeshaepuka magonjwa aina mbalimbali. Changamoto zipo, lakini changamoto hatuzikimbii. Changamoto tunakabiliana nazo kulingana na mazingira yetu yalivyo. Kwa ufugaji wa bata wa mfumo hii, mimi naamini watakuwa vizuri sana na watakuwa kwa ubora. Kwa huu ni ufugaji wa vifaranga vya bata, lakini wakisha toka kwenye lika hii kuanzia mwezi mmoja na nusu, miezi miwili mitatu hivi, tayari changamoto wanakuwa hawana. Lakini changamoto ziko wakiwa wadogo, hasa lika kama hizi. Lakini ukisha walea kwenye mazingira kama haya, kwa wanakuwa hawana changamoto. Kwa hiyo huu ndio uleaji mzuri wa vifaranga vya bata usiokuwa na changamoto kubwa, hata kama changamoto zikiwepo, lakini haziwi kubwa sana. Kwa hiyo jitahidi kufuga kama hivi. Na hili ni bwawa la maji, wakijisikia wanakunywa maji, na haya maji yanabadilisha kila baada ya siku kadhaa, anajazia mengine ili yale machafu yanaendelea kutoka, lakini pia yanabaki maji haya ambayo yanasaidia nazo pia ziwe zinaogelea. Haya maji yanaogelea bata aina zote. Kwa hiyo unaweza ukalea mazingira kama haya kwa ili Uepuke changamoto. Ufugaji wa bata ni ufugaji ambao rahisi sana na hauhitaji gharama kubwa sana. Ni gharama tu za kawaida ambazo hata mtu aliye chini unaweza ukafuga, tofauti na changamoto za kwenye kuku. Kuku na changamoto nyingi sana. Kwa hiyo mimi nikutakia wakati mwema na nafasi nyingine tena ya kuweza kushirikiana katika ufugaji wa bata kama hivi. Amen.